Sababu nimekuja, msinichagulie ya kusema. Sina hotuba njema, lakini nayosema yote nawahakikishia nayasema kwa nia njema kabisa.
CWT ya mwaka 99 sio ya mwaka huu, lakini lazima muwe dynamic sasa, na kwa kusema ukweli na kwa haki, baada ya Rais Magufuli kuingia madarakani, kero nyingi na matatizo mengi ya walimu yamepungua. Imepungua kwa sababu tumekimbizwa mchaka mchaka, tumefanywa tuwaheshimu, tumefanywa tuwarudishie heshima yenu. Kwa hiyo tunaishi kiungwana kama ndugu, kama watumishi wa umma. Mchapieni makofi huyu mzee. Kumbe kama yamepungua na kazi ilikuwa ni kusuluhisha mwajiri na mwajiriwa, sasa mnatakiwa muwe dynamic, mu evolve. Leo mwanze kufanya economic reforms. Na niwaambie CWT, ninyi ni wilaya tu, inawezekana na wagombeza bure hata we katibu, kwa sababu na wewe una watu 1612 wanakatwa automatically, wewe naye unaletewa pesa, unaambiwa hii pesa shule fulani, wanaenda kula mandazi, wanaenda kula chai. Nisiseme kwa nguvu? Hey. Na walimu hawana shida ya chai, walimu wana shida ya kubadilisha maisha yao. Au walimu hawana shida ya mabati 20. Unawaambia kwa lugha nyingine kisaikolojia kwamba wewe paka unastaafu unatakiwa uwe umejenga nyumba hujapaua, nenda kamalizie ukaingie kwenye hilo godown. Psychologically, common sense. Mabati 20, mabati yenyewe kuja ni tabu, mpaka mtu ufuatilie. Hiyo 300,000 inaisha kwanza, unafuatilia mabati 20. Kweli? Nilitegemea leo mseme hapa, mwenyekiti wa mkoa, na una nafasi ya kusema huko juu, anakuombea labda uchaguliwe kwenye kamati tendaji huko juu, ukawaambie hivi, mabati 20 kisaikolojia ni embarrassment kwa mwalimu. Ukawaambie walimu wanakatwa, kuna walimu wana mshahara wanakatwa 18,000, 14,000 na 10,000, 2%. Mwenyekiti, ninyi mna majengo almost sehemu kubwa ya wilaya nchi nzima, lakini mnajua tabu ya walimu wanavyopata nyumba za kupanga huko vijijini. Mkatumia aseti zenu, mkaamua mkakopa, mkawajengea nyumba za bei rahisi huko vijijini, wakafundisha kwa raha wakiwa na reduced price ya kodi wanazotozwa huko. Mtakuwa mmefanya kazi ya walimu kwa heshima au mtakuwa mjawasaidia? Hamtakuwa muingizi mapato? Yes. Hawa wanapohoji hawa, msiwa victimize na kuwatishia maisha. Wanahoji kwa sababu wewe mwenyekiti hujaita mkutano kwa miaka 5, umwambie 2% umefanyia nini. Siku unapoita mkutano unamwambia kuna corona, mkutano unafungwa. Kwa hiyo watahoji tu kwa njia nyingine. Kwa hiyo maana yake kukiwa na mafuriko miaka 5 ijayo nayo hakuna taarifa. Kukiwa na uchaguzi mwaka mwingine hakuna taarifa. Hamtafanya kazi yoyote. Washaurini viongozi wenu wafanye tathmini ya mali nchi nzima, waseme Mwalimu House imegharama hizi, property na kiasi gani. Waseme Mwalimu Commercial Bank ambao kuna watu walishakatwa hisa zao na wameshalipa hawana majibu miaka 2, inafanya nini? Wathaminishe majengo walionayo nchi nzima, wathaminishe magari walionayo nchi nzima, wathaminishe thamani walionayo nchi nzima, wazikombaini sehemu moja, muone kama kuna taasisi nyingine ina capital kubwa kama walimu. Rais aliwaambia na aliwauliza kwamba hivi ninyi hizo 2% mnapeleka wapi? Mkimsubiri rais aseme mara ya pili, mkimsubiri awashauri mara ya pili kuhusu tathmini ya mali zenu, mtaifanya kwa uchungu na jasho. Mmenielewa walimu? Pigeni makofi. Kuna muujiza ulianzia Nazareti, na watu wakasema jambo hili linawezaje kutoka wapi?
Na akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Kuna muujiza unaanzia Madagaskar na dunia inapigana nao, lakini wao wamesema wameshapona. Muujiza unaweza ukaanzia popote, na hata Hai muujiza unaweza ukaanzia. Ni mkisema tumeamua kuambiana ukweli. Msikubali walimu wenzenu waumie na kunung'unika kila siku. Msikubali hao wawakilishi wenu kutoka kwenye matawi wanyooshewe mikono kila saa. Mwenyekiti, tukiwa tumemaliza muda wetu, tumeondoka bila impact, tumesema nimekuwa mwenyekiti kwa muda huu, my business is over. Kazi yangu ni unakuja na saini posho naondoka. Kazi yangu naitwa kwenye kikao tendaji naondoka. Mnajitengenezea utaratibu wa kugombana na walimu na mnajitengenezea wenyewe kukosa uhalali wa kuwa chama cha kuwatetea walimu. Tengenezeni heshima mpya katika CWT, tengenezeni reform ya kiuchumi CWT, na nimewaambia muujiza unaweza ukaanzia popote, hata Hai unaweza ukaanzia. Mungu awabariki sana.